Yes bwana, ni mwendelezo wa stori mbalimbali za kimichezo. Niko na Lugano Israel. Bwana, baada ya Yanga kutia saini ujenzi wa uwanja na tukaanza kuona process zinaendelea, lakini Simba Sports Club wana cha kujifunza kwenye hiki ambacho amekifanya GSM dhidi ya Yanga. Pengine Simba wao kupitia Mo ndio walitakiwa kuwa wa kwanza kufanya hiki ambacho pengine Yanga wamekitangaza kukifanya.
Ya kiujumla Simba wana kila sababu ya kujifunza kwa hiki Yanga ambacho anakifanya hasa kwenye ujenzi wa uwanja. Nikisema kujifunza kwa Simba maana yake waelewe kwamba kile ambacho wamekifanya Yanga, Simba wanatakiwa wakae mezani au kwenye madawati au kwenye mazingira yoyote waanze kuangalia mafaili yao. Umeelewa? Huenda wakajifunza jambo lolote kutoka kwa Yanga. Kwenye neno kujifunza, mtu akisema hebu jifunze kwangu au jifunze kwa mtu fulani, watu wengine wanafikiria ni kama unamfedhehesha mtu au unamshusha mtu, lakini nikwambie Beni, kwenye maisha ya kawaida mtu yoyote anaweza kawa darasa kwako. Hata ukimuona chizi anaokota makopo, kama ubongo wako umefunguka vizuri, kwako unaweza kaa darasa ambalo unaweza kujifunza. Kama kuna muona mtu tajiri anaendesha magari mavogi na nini na vitu kama hivyo, bado unaweza kaa darasa kwako. Hata mtu ambaye hana chochote cha kufanya yuko mtaani, kwako unaweza kaa darasa. Kwa hiyo Simba wana sababu kubwa ya kujifunza kwa Yanga. Wanajifunza katika engo gani? Wao wanaweza kachagua, lakini naamini zote hizi ni sehemu za Simba kwenda kujifunza kwa Yanga. Wajifunze kwenye hatua zipi? Yanga kwanza imekuwa darasa kwa Simba kwa hatua za kuanza ujenzi wa uwanja. Simba wajifunze kuanza uthubutu wa nani? Wa Engineer Hersi Said. Kwenda kufanya nini? Kukamilisha kile ambacho isha kukisema kwa bwana, mimi nataka nijenge uwanja. Hizi hatua hizi zinatakiwa kwa Simba zikawe darasa kwamba hata sisi tulishasema kwamba tutajenga uwanja. Nakumbuka kwenye mkutano wa Simba, sio mkutano uliopita, kuna mkutano nyuma ya mkutano uliopita. Walionyesha mpaka michoro ya uwanja, tutajenga uwanja Bunju, sio itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mpaka leo hakuna kilichofanyika mpaka sasa. Si unanielewa? Sasa utekelezaji wa hiki ambacho amekifanya Engineer Said, Simba wanatakiwa wachukue zile hatua, ni kama darasa ya wao pia kwenda kukamilisha ile michakato. Inawezekana kujifunza huko kwa katika njia za kitofauti, kukawa unajifunza huku ukikosoa kwamba hili halikuwa sawa sawa, hili litakiwa likae hivi, ili liwe na faida lazima lifanyike hivi, ili liwe hivi lazima lifanyike hivi. Yote hayo ni namna ya kujifunza. Kwa hiyo wanaweza kujifunza kwa hiki ambacho sisi tunakizungumza kuhusiana na Yanga. Kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa upande wa Yanga havijawa sawa sawa. Umeelewa? Kuna baadhi ya kujifunza, lakini kuna baadhi ya kujifunza ambavyo kwa Yanga vimekuwa sawa sawa. Ndio maana nasema hivi, hii hatua ambayo GSM kaichukua pamoja na Engineer Said kwamba bwana tunajenga uwanja. Sasa kwa upande wa Simba kuna Mo Dewji na Murtaza Mangungu ambao wote hao ndio wenye maamuzi ndani ya klabu ya nani? Ya Simba. Nini ambacho takiwa kukifanya ni kukubaliana kwamba bwana tunatakiwa tujifunze kwa namna gani Yanga amefanya, kwa nini amefikia hapa. Lakini hata haya ambayo sisi kama waandishi wa habari au wachambuzi tunajaribu kufanya nini? Kukosoa. Kuna kila sababu ya kufanya nini? Ya wao wenyewe wakajikosoa. Kuna vitu gani ambavyo watu wanavikosoa sana? Mfano tunazungumzia kwa Yanga asilimia 50 kwa 50. Umeelewa? Na nilisikia Mo Dewji alipeleka proposal akienda kushawishi akajenga uwanja ambao yeye atachukua asilimia 80, Simba atachukua asilimia 20. Umeelewa? Kwa hiyo Simba waenda akajifunza hivyo, kwa maana ya viongozi wa Simba hasa kwenda kukubaliana na kuto kukubaliana kwenye michakato ya mikataba ujenzi. Alisema asilimia 20 Simba itamiliki uwanja na anamiliki kwa asilimia 80. Lakini kwa Yanga asilimia 50 tunaona haiko sawa, kwa maana ke Simba na Mo Dewji itabidi waende beyond. Hapo ndipo ambapo nazungumzia darasa la Simba kujifunza kwa nani? Kwa Yanga.
Hizi hoja ambazo tunazizungumza sasa hivi kwamba haiwezekani 50% kwa 50, wewe wao wanajifunza nini na nini ambacho wao wataenda kukiamua? Lakini kwa upande wa Yanga wao wameenda ni mkataba wa maisha, yani ujenzi wa uwanja wa Yanga na GSM hauna kikomo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Simba nao wachukue darasa kwamba kwa nini hakiwezekani, yaani kuto kuwezekana kwake kuna nini? Lakini kwa nini wanasema hayo? Tumezungumza mambo mengi sana, tumeleta mifano mingi sana kwenye klabu, mfano National Ahli ya pale Misri, kuna uwanja ambao wanaujenga wa Sheikh Saidi City ambao wanaujenga toka msimu uliopita ambao unaingiza watu 45,000, lakini yule mdhamini ile kampuni ambayo imeenda kusimamia huo uwanja wao wameweka miaka 25 wa kumiliki uwanja. Sasa Simba nao waende iwe kama case study. Kwa nini watu wanatoa hoja hizi? Lakini kwa nini tukajenge uwanja na uwe katika vigezo gani? Wakipita huko ni darasa tosha kwa upande wa Simba. Darasa lingine wanaenda kujifunza Simba, kuna kitu kinaita exit clause. Namna gani ambapo endapo Simba hawatakaa kuelewana na Mo Dewji. Unajua Mo Dewji ni binadamu, kuna miaka ya huko mbele inawezekana siwepo duniani, atakuja mtoto wake, mjukuu wake. Je, mjukuu wake hataki mipira, naona gharama, hataki chochote kile, bwana mimi nataka kuachana na hii klabu. Watakuwa na hatua gani za kumaliza au za kuondoka kwenye huo mchakata? Yani umiliki utakuwaje? Umeelewa? Kwa muda huu ambao huyo mtu hata kuwepo itakuwaje? Lazima awe na vitu hivyo ambao anaviangalia, manufaa. Lakini pia lazima mwekezaji azingatiwe, anarejesha vipi pesa, kwa maana mnamsaidia mwekezaji ambaye kaweka pesa kwenye uwanja wenu, lakini yeye mwenyewe atarudisha vipi pesa? Kwa hiyo mnaweza mkaangalia miaka 20, 30, 40, 50, vyote kawa darasa kwenu, au 100 mkaangalia, lakini maslahi ya Simba yako wapi na maslahi ya nani, ya mwekezaji. Lakini conflict of interest pia ni jambo gumu sana ambalo Simba anatakiwa kwenda kujifunza. Kwa sababu gani? Simba wanakumbuka hata wakati wanatengeneza mfumo wa uwekezaji ndani ya Simba mwaka 2017 18, huwa walishindwa kupambana na kitu ambacho kinaitwa conflict of interest, kwa sababu waliamua kulalia upande wa mwekezaji bila kuangalia maslahi mapana ya klabu ya Simba, kitu ambacho kilienda kukwamisha nini mchakato, na mchakato wa 2025 ukarudishwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye alitoa ushauri kwamba lazima mwanze hivi hivi hivi, mrekebishe hivi kwenye katiba. Kwa hiyo Simba waondokane na mapenzi wakati wa kutengeneza mikataba. Hiyo ni darasa ambalo Simba anatakiwa kulichukua, kujifunza kwa Yanga. Kama kuna upande wa Yanga waliyafanya makosa hayo kwenye mkataba huu, kwenye mikataba ujenzi wa Simba, waachane nayo, waende kwenye uhalisia kabisa kutokana na mikataba inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo darasa kwa upande wa Yanga, Simba lazima kajifunze, kwa sababu kuna vitu vya kujifunza zaidi. Unajua hata Yanga kwenye mfumo wa uwekezaji, Yanga ameenda kujifunza vitu vingi kwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba ndio waliotangulia. Mtu aliyekutangulia atakupa darasa, kwa sababu kama kuna sehemu alikanyaga mwiba ukamchoma, we ile sehemu utatembea kimakini zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo Simba waende wakachukue darasa kwa Yanga wakati wao wanajipanga kuwa na uwanja wao utakuwa wa aina gani, sehemu gani kibiashara, wawe na mchanganuo ambao utakuwa na faida kwenye klabu yao.